Ufalme ikienea katika pembe nne za nchi. Lazima habari njema ya ufalme ikaweza kuhubiriwa, na Yesu anasema iweze kuwa nini? Iwe ushuhuda. Ina maana inapohubiriwa si wote wataamini, kuna wale ambao watafanya nini?
Watakaidi.
Hawataamini. Ndio maana Yesu anasema itahubiriwa kwa ushuhuda, si ndio?
Ushuhuda. Naam.
Sasa tuweze Biblia hii habari njema ya ufalme ambayo inapaswa kuhubiriwa kote ulimwenguni inatoka kitabu gani? Kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ni ile ya 6, alafu tupige hatua msomaji. Inasemaje?
Kitabu ni
14:6, kitabu cha Ufunuo.
Kisha nikaona malaika mwingine
Biblia inasema kisha nikamuona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
alimuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyo malaika alikuwa na injili ya nini?
ya milele,
Biblia inasema kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi,
Twende. Huyo malaika alikuwa anawahubiria wale wakao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha, akisema,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
akasema kwa sauti kuu, anasema fanya nini? Na kwa maana twende. Kwa hivyo tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo 14, Biblia inasema Yohana alimwona malaika akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele ya milele, si ndio?
Ya milele. Naam,
Wewe kuna kipindi cha mbingu utaona malaika itakulea utaikora malaika wanaweza wote urogoro.
Gotuma igoro iga, bagotorande.
Ndio wewe kwa barabara. Hawa malaika wanasema barabara. Hawa malaika wanasema hivi tutaibo. Wale walikuwa wote wana kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu na alikuwa na injili ya milele injili ya milele, si ndio?
ya milele. Naam,
Na Yesu amesema katika kitabu cha Mathayo 24:14 ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, si ndio?
huo ushuhuda. Naam,
Injili ya milele ya ufalme imenakiliwa katika kitabu cha Ufunuo 14 na ni ujumbe malaika watatu. Sasa nisomee aya yake ya 9, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ya 9, mwalimu wangu inasemaje?
watatu. Inasema hivi, na mwingine
Twende. Anasema na malaika mwingine watatu akafuata akisema, twende.
malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Huyu malaika watatu alikuwa anafuata akisema, twende.
kwa mtu awaye yote
Sasa malaika watatu anapeana onyo, anasema mtu awaye yote,
akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa ya yule mnyama katika kipaji cha uso wake, naye
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu,
twende, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya nani?
ya Mungu,
Kwa hivyo tunaangalia malaika watatu anapeana onyo, anasema ole wao watakaomsujudia mnyama na kusujudia sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, si ndio?
ya uso wao,
Kwa watu watakaosujudia ibada ya mnyama, ibada ya mnyama, si ndio?
ya mnyama. Naam, naam,
Sasa mwalimu wangu, naomba tupige hatua polepole ndio waweze kutuelewa, si ndio?
ndio
Lakini malaika watatu anasema wanapeana onyo, inasema ole wao watakaomsujudia mnyama na wale watakaoingia katika ibada ya nani?
mnyama ya sanamu yake.
Ya mnyama, si ndio?
Naam,
Na kusujudia sanamu ya yule mnyama, si ndio?
ya huyo mnyama. Ndio mwalimu wangu.
Tufunike kitabu cha Isaia 14:12, alafu tukaweze kutambua ni ibada ipi ambayo Mungu anatuweza kupitia huyo malaika watatu. Anasema ole wao watakaoingia katika ibada ya yule mnyama, watakaopokea chapa katika kipaji cha uso wao, watakaosujudia mnyama na sanamu yake. Tuangalie ni ibada ipi ambayo shetani ataileta katika siku za mwisho duniani ikaweze kuchanganya watu wa Mungu. 14:12, kitabu ni cha Isaia 14:12, Isaia mwalimu wangu inasemaje?
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka wapi?
kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
ewe nyota
Sema jinsi ulivyoanguka kutoka wapi?
mbinguni, nyota ya alfajiri.
Kutoka mbinguni. Ile nane. Sasa Biblia, huyo aliyeanguka kutoka mbinguni ambaye inamuita nyota ya alfajiri ni nani, si ndio?
Naam,
Kitabu ni cha Luka 10 aya yake ni ya 18. Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Sasa huyu ni nani alianguka kutoka mbinguni katika dunia yetu? Rudi kitabu ni cha Isaia 14 aya yake ni ya 12, tuteremke polepole.
Inasemaje? 14:12, kitabu ni cha Isaia.
14:12.
Twende mwalimu wangu.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
ewe nyota ya alfajiri,
Tumeona nani alianguka kutoka mbinguni?
Shetani, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Twende. Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kwa hivyo shetani alikatwa kabisa.
ewe uliyeangusha mataifa,
Alipotupa duniani, Biblia inasema ataangusha nini?
mataifa
Biblia inasema alipotupa duniani shetani atafanya nini?
ataangusha mataifa,
Sasa tutaangalia katika Biblia ni jambo lipi ambalo shetani atalitumia kuangusha mataifa, kuangusha watu wa Mungu, watu wa Mungu, si ndio?
watu wa Mungu. Naam.
Teremka polepole mwalimu wangu.
Mstari wa 13 inasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako,
Inasemaje? Shetani akasema moyoni mwake,
nitapanda mpaka mbinguni,
alisema atapaa mpaka wapi?
mbinguni,
Shetani aliapa alipotupwa duniani atapaa mpaka wapi?
atapanda mpaka mbinguni,
Atapanda mpaka mbinguni. Alafu
nitakiinua kiti changu juu
jambo la kwanza, shetani alipotupwa duniani aliapa atapanda mpaka wapi?
mpaka mbinguni, atainua kiti chake juu
Akaamua atafanya nini? Kwa hivyo shetani alipotupwa duniani aliapa atapanda mpaka mbinguni, alafu atakiinua kiti cha jambo la kwanza, si ndio?
mpaka mbinguni, kiti chake juu, na
Alipotupwa kutoka mbinguni aliapa atakiinua kiti chake wapi?
juu, na
Duniani, si ndio? Atakiinua kiti, si ndio?
ndio,
Tuulize Biblia maana ya kiti ni nini, si ndio?
na
Alafu tupige hatua. Kitabu ni cha Zaburi 103 aya yake ni ile ya 9. Zaburi 103 aya yake ni ile ya 9. Inasemaje mwalimu wangu? Psalms 103 and verses 9 inasemaje? Zaburi 103 aya yake ni ya 9.
inasema hivi,
Twende. Inasemaje mwalimu wangu?
inasema hivi mwanangu, Bwana ameweka kiti chake cha enzi
Twende. Aha. Inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi.
mbinguni,
Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi?
mbinguni,
Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi?
mbinguni, na ufalme wake
Alafu kumbe kiti cha Mungu ni ufalme wa nani? Kiti cha Mungu ni ufalme wa nani?
ufalme wa Mungu,
Shetani naye aliapa alipotupwa duniani atainua nini?
kiti chake juu,
Ina maana atainua serikali yake dunia, atainua ufalme wake duniani, si ndio?
ufalme wake juu. Naam,
Kwa maana anataka kujifananisha na nani?
na Mungu
Anataka kujifananisha na Mungu. Sasa tumesoma Isaia 14:12 imesema tengeneza tena zake duniani, kuleta ibada ya uongo na kudanganya watu wa Mungu. Mwalimu wangu, rejea kitabu cha Isaia 14:12, 13, tupige hatua polepole alafu watuelewe.
ndio. 13 naendelea, inasema nawe ulisema moyoni mwako,
Inasemaje? Shetani alisema moyoni mwake,
nitapanda mpaka mbinguni,
jambo la kwanza alisema atapanda mpaka wapi?
mpaka kuinua kiti changu juu,
Alisema atainua nini na kujenga.
kiti chake juu. Inazidi kusema, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Aha. Sikiliza sasa, hii ya muhimu. Aliapa atainua kiti chake, si ndio?
Naam,
Tumeangalia katika Biblia ni maana yake ni nini? Ni ufalme ama serikali.
ufalme, serikali
Shetani alipotupa duniani aliapa atainua ufalme ama serikali yake dunia.
duniani,
Sasa anasema ataketi juu ya nini?
mkutano,
Aliapa ataketi juu ya mlima wa mkutano.
mlima wa mkutano,
Shetani aliapa alipotupa duniani atainua serikali na ataketi juu ya mlima wa mkutano.
wa mkutano.
Sasa nini maana ya mlima katika Biblia, mwalimu wangu?
Naam,
Kitabu ni cha Isaia 2 aya yake ni ya 2, alafu tupige hatua polepole. Isaia 2:2 inasemaje?
Isaya 2 inasema hivi,
Shetani aliapa ataketi juu ya mlima wa mkutano.
wa mkutano.
Sasa tuulize Biblia maana ya mlima ni nini, si ndio?
Naam,
Tupige hatua mwalimu, inasemaje?
na itakuwa katika siku za mwisho,
Biblia inasema itakuwa katika
mwisho,
siku za mwisho,
mlima wa nyumba ya Bwana,
ati mlima wa nyumba ya nani?
ya Bwana, ya Bwana,
Mlima wa nyumba ya nani? Kwa hivyo mlima ni sawa na nini?
nyumba ya Bwana.
Sasa nyumba maana yake nini? Timotheo wa kwanza 3:15. Timotheo wa kwanza 3:15, mwalimu wangu.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 3:15.
ina
Tumeona shetani aliapa ataketi juu ya mlima wa mkutano na atakiinua kiti, atainua serikali duniani, si ndio?
wa mkutano duniani. Naam,
Kwa hivyo Biblia inatuonyesha kwamba katika siku za mwisho shetani atakuwa na ufalme, atakuwa na serikali duniani, na ameapa ataketi juu ya mlima mkutano, si ndio?
naam,
Tumesoma Isaia 2:2 imesema mlima ni nyumba ya nani?
ya Bwana,
Kwa hivyo mlima ni sawa na nyumba ya nani?
ya Bwana.
Sasa nyumba ya Mungu ni nini? Timotheo wa kwanza 3:15, mwalimu wangu, piga hatua. Anasemaje?
Lakini nikikawia,
Sasa anasema lakini nikikawia,
upate kujua Jinsi wapasavyo
Upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda
kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu.
Kumbe nyumba ya Mungu ni nini?
Kanisa la Mungu.
Nyumba ya Mungu ni nini?
Kanisa.